Darsa letu wana darsa wenzangu linaendelea katika Suratu Tauba. Sura hii ina majina mengi na tulizungumza maneno walioyazungumza wanawazuoni kwamba sura zote 114 zimeanzwa kwa tamko la Bismillahir Rahmanir Rahim, isipokuwa sura moja ambayo ni hii Suratu Tauba. Kwa nini haikuanza kwa bismillahi? Wanasema wanawazuoni ni sura iliyokuja kwa ajili ya mapambano, na Bismillahir Rahmanir Rahim ndani yake kuna rehma, na sura hii imekuja kwa ajili ya mapambano na makafiri, na ndiyo maana aya zake ukizisoma na ukazifahamu unaweza ukagundua kwamba Waislamu bado hawajatekeleza wajibu waliotakiwa kuutekeleza, kwanza kwa kuinusuru dini yao, lakini vile vile kuwapiga vita maadui na wapinzani wa dini yao. Tuliendelea na aya zetu mpaka katika aya ya 38. Hapa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alizungumza na waumini, akaianza aya hiyo kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu. Mara nyingi tumesema tangazo linapokuja hivyo kutoka mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanawazuoni wanatuambia tutegeshe vizuri sikio letu kumsikiliza Allah nini anataka kuzungumza na waumini. Anazungumza hivyo sahaba mashuhuri na maarufu Ibnu Mas'udi, anasema huenda kuna kheri inataka kuamrishwa, isije ikakupita kheri hiyo, au kuna shari inataka kukatazwa, usije ukawa hukutega sikio lako, ikawa hukuifahamu shari ile, ukawa unafanya, baadaye ukaja ukaambiwa hili jambo lilikatazwa. Kwa hivyo aya hii ilikuwa inawauliza waumini, malakum, mna nini waumini? Mmefikwa na nini waumini? Idha qila lakum mfiru fi sabilillahi thaqaltum, mnapoambiwa tokeni kwa ajili ya kuelekea katika jihadi na mapambano ya kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, badala ya kuwa wa mwanzo kutekeleza amri hiyo, nyinyi mnakuwa wazito ila al-ardhi, na kubaki katika ardhi zenu. Allah akatuuliza waumini, aradhitum bilhayati dunya minal akhira? Suala, je, mmesharidhika? Mnaona mmefika? Mnaona ndiyo maisha bora haya mnayoishi katika dunia? Ndiyo maana hamtaki kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Akatwambia fama mataul hayati dunya fil akhira, kama hamfahamu neema na starehe zote ambazo munawaona watu wananeemeka nazo, munawaona watu wakienjoy nazo, leo wako Afrika, kesho wako Asia, kesho kutwa wako Ulaya, lakini wiki ijayo wako Amerika. Neema zote hizo kulinganisha na neema za akhera, Mwenyezi Mungu anasema si lolote si chochote illa qalilun. Neema hizi unazowaona nazo watu za dunia ni chache mno. Na katika Riyadha Salihina Kuna hadithi iliyo sahihi, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema ataletwa tajiri siku ya Kiyama, tajiri ambaye kwa sehemu kubwa katika dunia hakupatapo shida hata siku moja. Alichotaka ndicho alichokula, alichotaka ndicho alichovaa, alipotaka ndipo alipokwenda. Basi alifanya alilolitaka. Lakini kwa kuwa tajiri huyu alikuwa ni kafiri, siku ya Kiyama ataletwa. Kabla ya kufikishwa katika moto wa Jahannam, ataangaliwa aweze kujua neema za akhera na za dunia ni zipi neema bora. Patachukuliwa kichechea, kichechea cha moto wa Jahannam, alafu akanyagishwe katika unyayo wake. Kwa kichechea hicho hata sekunde kubwa utachemka mpaka ubongo wake, iwe inatoka moshi juu ya kichwa chake, alafu lile chechea litaondolewa katika unyayo wake. Aulizwe, katika maisha yako ya dunia, bwana wewe uliwahi kustarehe na kuneemeka na kuenjoy? Uliwahi kula unachotaka? Uliwahi kuvaa unachotaka? Uliwahi kulala unapotaka? Uliwahi wewe kusema unalotaka? Kwa namna ya kile kichechea cha adhabu ya moto wa Jahannam, sekunde haikukamilika, atamuapa Mola wake, wallahi wabillahi watallahi, katika maisha yangu ya dunia sijapata kustarehe hata siku moja, sio siku, hata dakika moja. Mtume anasema amezisahau neema zote za dunia kwa chechea la moto wa Jahannam. Lakini na yule mlala hoi aliyekuwa kula yake shida, aliyekuwa hajui atalala wapi, aliyekuwa hajui atavaa nini, anataka kwenda kuwaangalia wazee wake hapo Nungwi, nauli hana ya kwenda kuwaona wazee wake. Siku ya Kiyama atapelekwa katika lango la pepo, alafu aone yale mazingira ya pepo angalau kwa usekunde tu, alafu atolewe, aulizwe, huko duniani uliwahi kupatapo shida wewe angalau siku moja? Atasema wallahi mie sijapatapo shida hata siku moja. Kwa zile neema alizoziona peponi zimemsahaulisha zile shida zote za duniani. Kwa sababu gani? Allah tabaraka wa taala anatuambia, fama mataul hayati dunya fil akhira illa qalilun, neema za dunia mahama balagha wa mahama kana, kulinganisha na neema za akhira ni chache mno. Na qalilun imekuja kwa nakra, na hiyo nakra ina maana ya kukithirisha huo uchache wa neema za dunia kulinganisha na neema za akhira. Aya ikaendelea, illa tanfiru yuadhibukum adhaban alima, kama hamkutoka kwenda kuitetea, kwenda kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawaadhibuni adhabu yenye kuumiza. Kwa nini anawaadhibu watu wasiokwenda kutekeleza jihadi? Anawaadhibu kwa sababu wao tayari walishathibitisha kuwa ni waumini. Ukishakuwa muumini lazima utekeleze amri za bosi wako. Lau usingelikuwa muumini, Mwenyezi Mungu asingekulazimisha kwenda katika jihadi, asingelikulazimisha lolote. Kwa sababu gani? Hauko katika sifa ya imani. Walio katika sifa ya imani ndio Allah anawazungumza, Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu. Kama wewe unakiri, kama wewe unaamini kwamba una sifa ya imani, basi alilolisema Allah kuwa haramu, huna khiari katika hilo, lazima liwe haramu kwako. Kama unaamini wewe ni muumini, aliyolisema Mwenyezi Mungu wajibu ulitekeleze, huna khiari, ni lazima jambo hilo ulitekeleze, uache yako yote kwa ajili ya kuitika wito wa Mungu katika kulitekeleza jambo hilo, ikiwa unajiaminisha kuwa wewe ni muumini. Illa tamfiru yuadhibukum adhaban alima, sio hivyo tu, wayastabdil qauman ghairakum wala tadhurruhu shay'a. Mungu anaweza akaleta kimbunga katika dunia akawaondosha wote wenye kumwasi Mwenyezi Mungu, akawaleta watu wengine. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Aya tuliendelea nazo, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi, Mtume anamwambia sahibu yake Abu Bakar, anamwambia la tahzan, Abu Bakari, ondoa huzni, Abu Bakari usihuzunike, tuko salama. Kwa nini tuko salama? Lianna Allaha maana, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi, na watu wote wanaokuwa pamoja na Mungu hawafeli. Na imekuja aya inasema watu wanaokuwa na Mungu pamoja ni watu gani? Akatwambia waalamu, jueni watu wanaokuwa pamoja na Mungu kila walipo. Waalamu anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ma'al muttaqina, yuko pamoja na watu wenye kumuogopa Allah, watu wenye kumuogopa Allah tabaraka wa taala popote watakapokuwapo watu hao, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na watu hao, biaunihi wa nasrihi wa hifdhihi, atawasaidia, atawanusuru, atawahifadhi. Ndio maana Bwana Mtume anamwambia sahibu yake, la tahazan, Abu Bakari, usiwe na huzuni, hawawezi kutudhuru hao. Kwa nini ya Rasulallah? Kama kwamba anampa ila na sababu ya kwamba asiwe na huzuni, wako salama. Inna Allaha maana, inna bimaana la mutaalili, lianna Allaha maana, tuko salama kwa sababu tuko pamoja na Allah. Sawa, tuko salama pamoja, tuko na nani? Tuko na Allah. Usalama wetu ni kwa sababu tuko pamoja na Allah. Na watu gani wanaokuwa pamoja na Allah? Kwa auni yake, kwa nasri yake, kwa hifadhi yake. Watu gani hao? Mungu anatuambia waalamu, jueni anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu siku zote ma'al muttaqina, yuko pamoja na watu wanaoishi na hofu ya Mwenyezi Mungu. Ulipo atakuwapo. Aya hiyo ikaendelea, fa anzala Allahu sakinatahu alayhi, Allah akateremsha utulivu wake kwa Nabii Muhammad, wa ayyadahu, akamsapoti na kumpa nguvu, bijunudin, kwa kumpelekea jeshi. Allah anasema lam tarauha, ilo jeshi nyinyi hamkuliona, Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, ni yeye Allah aliyolifanya neno na mikakati waliokuwa nayo makafiri kwa lengo la kumdhuru Bwana Mtume, wakiwa na maana, wakiwa wanaamini kufa kwa Bwana Mtume ndiyo Uislamu umekwenda zake. Basi mipango yao hiyo Mwenyezi Mungu akaipiga chini. Sawa? Mwenyezi Mungu akaipiga chini, wakashindwa vibaya vibaya. Anasema subhana wa kalimatullahi, na la ilaha illa Allah, tamko hilo tukufu, tamko hilo lenye hifadhi, tamko hilo ambalo ni kinga, tamko hilo ambalo ni njia ya kuwapa watu radhi za Mwenyezi Mungu. Akasema Allah hiyal ulia, hili ndiyo tamko ambalo litashinda na kukaa juu siku zote. Wallahu azizun, na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala sifa yake ni kushinda, kama alivyofanya kushinda hapa wakati akiwa yeye na mtume wake na Abu Bakari. Kwa hivyo Allah anapowataka waumini wende katika jihadi, si kwa sababu Mwenyezi Mungu kapungukiwa na majeshi. Anawataka waumini na wao waonyeshe kuumwa na dini yao basi, sio kwamba anashindwa kutunusuru sisi Mwenyezi Mungu. Lakini ukiwa na chako akija mwizi, si unajaribu kupambana naye? Akikuzidi tena ndio unataka msaada. Kwa hivyo dini lazima ituume, kitabu lazima kituume, Bwana Mtume lazima atuumwe, Allah lazima atuume. Tusimsikie mtu anaichezea dini yetu alafu tukamchekea. Mambo ya siku hizi hayo. Tusimsikie mtu anamtukana mtume wetu alafu tukamnyamazia, na tusimsikie mtu anaifanyia kebehi dini yetu alafu tukamnyamazia. Wajua kuna watu hapa Zanzibar wameanzisha jambo ambalo linahuzunisha kwa Waislamu, lakini sijasikia tamko. Kuna kwaya, iko kwaya wanavaa kanzu, wanavaa na mabaibui na nikabu, alafu wanacheza mziki, lakini sijaisikia taasisi yoyote, hata hizo zinazojulikana, zikasema upumbavu huu hatutaki mara moja. Hakuna aliyesema hivyo. Kwa nini? Juzi ninaulizwa mimi, nimepigiwa simu, tunafanyaje shekhe? Nimwambie tufanye nini? Wanaostahiki kusema wamekuwa mabubu. Hivi waliokuwa mabubu kabisa si watashindwa hata ishara, au sio? Ile haiwezekani, haiwezekani kwa Zanzibar hii watu wamevaa kofia nzuri na kanzu. Na kama unadhani uongo, nenda tu katika mtandao huko utawaona hayo yanafanyika hapa mchana kweupe katika Zanzibar hii. Lakini nani anasema? Nani anakemea? Wallahi mtihani. Nini kimetokea hatujui Waislamu. Hivi kama yale yanatokea hakuna wa kuyasemea, litatokea nini linalowahusu Waislamu ambalo Waislamu watalisemea? Lipi tena litokee? Lipi? Tayib, wallahu azizun, Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na sifa za kushinda. Hakimun, alafu Mwenyezi Mungu anafanya mambo kwa hikma. Kila jambo Mwenyezi Mungu analifanya kwa hikma. Inawezekana wewe Mwenyezi Mungu akakukataza jambo au akakuamrisha jambo, ufahamu wako ukawa ungali bado chini, usione jambo hilo halina faida. Elewa hilo jambo linatokana kwa Bwana mwenye sifa za hikma, anayefanya mambo si kwa kubahatisha.
Tayib, sasa tuliyachukua maneno hayo tupate kuiunganisha aya ya darsa letu, kauli ya Mwenyezi Mungu infiru, ile aya tuliyoanza nayo, malakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi. Waumini msifanye hivyo, mfiru, tokeni, tokeni kwa ajili ya dini ya Allah. Infiru, tokeni, khifafan, tokeni katika hali yakiwa muna wepesi, wa thiqalan, na tokeni katika hali hata ya uzito. Wajahidu biamwalikum, piganeni kuinusuru dini ya Allah, kumnusuru mtume wa Allah, kuwanusuru Waislamu na kitabu cha Allah. Piganeni kwa kutoa mali zenu. Wa anfusikum, piganeni kwa kujitolea nafsi zenu. Fi sabilillahi, fanyeni hayo kwa madhumuni mamoja tu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Fi sabilillahi, ukitoa mali, ukishiriki wewe mwenyewe vita, iwe fi sabilillah. Fanya hivyo kwa ajili ya njia na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Wale maswahaba wenzetu walihama Maka, wakahama na miji mingine, wakaacha wake zao, wakaacha watoto wao, wakaacha biashara zao, wakaacha, wakamfuata mtume wa Allah. Hajarul autana, walihama wakaiacha miji yao, wanamfata mtume. Wafaraqul autana raghbatan, kwa ajili ya kutaka fima uidda, yale malipo na kheri na neema zilizoandaliwa liman hajara alkufra wanawahu, kwa yule mtu aliyeuhama ukafiri akakaa nao mbali. Wale maswahaba walimfahamu Bwana Mtume, waliifahamu Qur'ani alipowasomesha, ukiuhama ukafiri, ukiyahama maaswi, ukiihama shirki, wewe Mwenyezi Mungu amekuandalia moja, mbili, tatu. Ndiyo anatuambia Bwana Wasira, wafaraqul autana, wakaiacha miji yao, wakaacha majumba yao, wakati mwingine wakaacha wake zao, watoto wao, miradi yao. Wanakwenda wapi? Wanamfuata Mtume. Wanataka nini? Fima uidda liman hajara alkufra wanawahu, wanataka wapate kile kilichoahidiwa na kuandaliwa kupewa kila mtu ambaye atauhama ukafiri na kukaa mbali na ukafiri. Kwa hivyo Mungu anatuambia hapa, tokeni khifafan, katika hali ya ujana, wa thiqalan, hata katika hali ya uzee, khifafan, katika hali ya kupata usafiri, wa thiqalan, hata kutembea kwa miguu, yote ina maana hiyo. Wajahidu biamwalikum, simameni kuinusuru kwa kupitia mali zenu, wa anfusikum, na kupitia nafsi zenu, fi sabilillahi, fanyeni hayo kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mtume alipoelezea masala ya jihadi, yuko mtu mmoja akamuuliza Mtume, ya Rasulallah, kuna mtu anapigana kwa sababu ya kuonyesha kuwa ana nguvu. Kuna mtu anapigana tu kwa sababu ya kuwatetea watu wake. Kuna mtu anapigana ili kuonyesha shuhura alionayo, umashuhuri. Man hum fi sabilillahi, katika hawa ya Rasulallah, nani anayeandikwa mbele za Allah kwamba huyu anapigana kwa ajili ya dini ya Allah? Mtume akamjibu, man qatala Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Mtu yoyote anayechukua upanga kwa leo, akachukua bunduki kwa leo, akachukua silaha yoyote ile kwa madhumuni litakuna kalimatullahi, ili ipate kuwa la ilaha illa Allah, au dini ya Mwenyezi Mungu kwa ufupi, hiya al-ulya, ndio yenye sauti iko juu inatawala, fahuwa fi sabilillah. Kwa hivyo unapotoa mali yako iwe fi sabilillah au ibtighaa mardhatillah. Unapojitolea wewe mwenyewe iwe ibtighaa mardhatillah. Waweza ukajenga hata msikiti mzima, lakini umeujenga ibtighaa mardhatillahi au umeujenga kwa malengo yako? Ukiujenga kwa malengo yako hautakuwa wewe fi sabilillah. Tunafahamiana eh? Tai. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuzungumza hivyo Waislamu, biamwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Aya inahitimika kwa kusema dhalikum khairun lakum, kufanya hivyo kutoka kwa ajili ya jihadi, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, kwa kuinusuru dini yake, kwa kuisemea dini yake, kwa kuipigania dini yake. Dhalikum, kufanya hivyo, khairun lakum, ni kheri kwenu, in kuntum taalamuna, kama kweli munajua, basi fajahidu fi sabilillahi bi amwalikum. Hii in kuntum taalamuna, hii ni sharti, jawabu lake limetangulia. Ilivyo ikawa kimsingi wa aya iwe in kuntum taalamuna ma fil jihadi wa faidatihi, kama mnajua faida iliyomo katika jihadi na kadhalika, basi mfiru fi sabilillahi dhalikum khairun lakum. Kama mshajua hilo musirudi nyuma. Leo tunaweza tukajiuliza, aya kama hii tunaishi nayo vipi? Kwani jihadi ishafutwa? Jihadi Waislamu haijafutwa. Jihadi Waislamu ipo, na wajibu huu Waislamu tunao, lakini Waislamu wenyewe wamezembea kuusimamia wajibu huu. Tunausimamiaje tukishindwa kuchukua mapanga na kutengeneza taifa la Kiislamu? Basi hata wanaorekodi mimbo yao kwa kuvaa kanzu na kofia na mabaibui na nikabu, alafu wanacheza magwaride makwaya yao, bado hata Waislamu hawaumwi hapa wakasema lolote. Hii siyo haki, na hili tutakuja kuulizwa mbele za Mwenyezi Mungu, lakini kila mmoja ataulizwa kulingana na nafasi yake. Sawa, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga, lakini kila mchunga analo eneo lake alilokabidhiwa huo uchunga. Kwa hivyo utaulizwa kuhusu eneo lako ulilokabidhiwa kuchunga. Lakini wallahi hili lazima tuje kuulizwa, lazima tuulizwe. Basi sisi Waislamu hivi hatuna mtu wa kuusemea Uislamu? Mboni ziko taasisi zinanasibishwa taasisi hizo kuwa ni taasisi za Waislamu na Kiislamu, kwa nini hazisemi? Ukija ukasikia chanjo, utazisikia taasisi zinasema inajuzu tena, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, shingo ya kizazi. Umefahamu? Tayib.